Fuck you.
A man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu.
Muda umeenda sasa na mke wangu hatajarudi nyumbani. Sijui amepatwa na nini maskini. Ni usiku sasa. Mungu, nakuomba umlinde mke wangu popote alipo, asikutwe na mabaya. Kama ulivyomtoa hapa salama, umrudishe salama. Nampenda sana mke wangu. Wewe ni nani?
Usiogope. Naitwa Kasuku. Mimi ndiye yule binti uliyenisaidia kunilipia pesa kwa yule mlevi. Nina taarifa. Kuna majanga yanatarajia kutokea ambayo yanaweza kuliathiri hili eneo. Na wewe ndiye mtu pekee uliyechaguliwa ambaye unaweza kulizuia.
Ni majanga gani hayo?
Wewe ndiye mtu uliyechaguliwa ambaye unaweza kuyazuia hayo majanga na yasitokee.
Mimi hata sielewi unachokizungumza. Nisikilize nikwambie. Mimi nimetengwa. Naonekana ni mtu mwenye nuksi. Sasa unaponiambia mimi naweza kuyazuia hayo majanga, mimi nayazuia vipi? Kama nashindwa tu kuzuia matatizo yangu nyumbani, nawezaje mimi? Ondoka. Ondoka.
Siku zote mjumbe hauawi. Pokea hizi taarifa na uzifanyie kazi, na mimi nitakuwa upande wako.
A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God,
Samahani mtumishi, mimi nimekuja hapa ili unipatie ushauri. Familia yangu mimi sielewi kabisa. Mke wangu amebadilika sana. Yaani kuna matendo ambayo anayafanya mimi mwenyewe ananichanganya. Amefikia hatua anaweza akaondoka nyumbani hata siku mbili hajaonekana. Yaani kuna muda anachanganyikiwa. Natamani kumfukuza, lakini Najiuliza jamii itanichukuliaje mimi? Halafu kingine kinachonichanganya zaidi mtumishi, yaani mimi ninapoingia kufanya maombi yeye anakuazika, hataki kabisa mimi nijihusishe na maombi. Hilo nalo linanichanganya sana. Najiuliza kwa nini amebadilika kiasi hiki? Angali zamani alikuwa anasali na tulikuwa tunakuja naye kanisani, kwa nini sasa hivi imekuwa hivi? Kwa hiyo nikaamua nije nipate ushauri kidogo kwako, maana mimi mawazo yamefika mbali sasa, nashindwa kuvumilia.
Pole sana Nelson, na nikukumbushe ya kuwa majaribu ni mtaji wa kuongeza imani yako, na dhahabu ili ing'ae ni lazima ipite kwenye moto. Mtumishi wa Mungu, kwanza pia Mungu hutengeneza watu kwa ajili ya kujivunia nao. Shetani hutumia mtu yoyote ili kuhakikisha kwamba imani yako wewe inashuka. Anaweza akawa ni mke, watoto, marafiki au zaidi ya hao. Lengo lake tu ni kwamba wewe ushuke katika imani, uache kuomba, uache kumtumaini Mungu, uache kumtegemea na ufike hatua ukate tamaa kabisa. Kwa hiyo usiache kumtumaini Mungu, usiache kumwabudu, usiache kumtumikia.
Mtumishi, kuna muda mpaka nakata tamaa kabisa, ninaona kama Mungu hanioni, kama Mungu ameniacha, kwa sababu haiwezekani mimi tu ndo nipitie yote haya, kwani wengine hawapo? Changamoto ya uchumi ni mimi, changamoto ya ndoa ni mimi. Yaani kuna muda nafikiria mpaka hata labda nimkufuru hata huyo Mungu tu, kwenda maisha yangu yatakuwa mazuri.
Nelson, kwanza usizungumze neno kukata tamaa. Wewe sio wa kwanza kujaribiwa, na hata tukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alijaribiwa. Alikuwa na vitu, vitu vyake vikaisha, watu wa karibu yake wakamkimbia, mke naye akamwona ni mtu ambaye hana thamani yoyote kwake. Lakini Ayubu hakuteteleka, hakukata tamaa, hakumwacha Mungu, hakuacha kumtegemea. Na hata pale ambapo mke wake alizungumza kwa habari ya Ayubu kukata tamaa, kumwambia mkufuru Mungu akafe, Ayubu hakuwa tayari kumkufuru Mungu akafe. Baada ya hapo, Mungu baadaye akaja akampa Ayubu zaidi ya kile ambacho alichokuwa nacho mwanzo. Maana yake baada ya kuvumilia majaribu, changamoto na hivyo vitu vingine, baadaye Mungu alimpa mara mbili. Mungu alimponya Ayubu na kumrejeshea vitu vyote vilivyokuwa vimepotea, na akampa watoto wengi zaidi kuliko wale wa mwanzo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Ayubu anatufundisha kusimama katika imani, kutokuteteleka, kutokumwacha Mungu. Haijalishi tunapitia nyakati zipi, ngumu, ngumu zaidi, kikubwa ni kuendelea kumtumaini Mungu na kutokumwacha.
Asante sana mchungaji, kwa sababu kuna muda nafsi yangu ilikuwa inaenda kukata tamaa kabisa, lakini kwa kuwa umenishibisha na nenolamungu, sasa nauona mwanga mpya, naiona nuru. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kingine sasa, mimi acha nirudi nyumbani, maana toka juzi mke wangu hayupo, huenda atakuwa amerejea.
Sawa Nelson, wewe fika nyumbani, lakini pia usiache kuhudhuria kwenye vipindi vya maombi, na Jumapili usikose kanisani kwa ajili ya maombi zaidi.
Amen mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unataka afiwe nani?
Edward, baba yako ni mtu mwenye imani. Kwa nini wewe hauko kama yeye? Anyway, leo acha nikufundishe faida ya kuheshimu wazazi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 12, maandiko matakatifu yanasema, mheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 5:16, bado kuna faida ya kuwaheshimu wazazi. Neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ili siku zako zipate kuzidi nawe upate kufanikiwa.
Ninakuuliza, unazungumzia mafanikio yapi? Unajua, naona kama mieuka. Sijawahi kuona mtu anayesali akawa na mafanikio. Na kitu kingine, unavyozungumzia kuheshimu baba na mama, baba ni naye, lakini hana maana. Umemzungumzia mama. Mamangu alikufa mbele ya macho yangu, kisa baba amekosa pesa ya matibabu. Alafu leo unakuja kuzungumza ni mheshimu baba na mama, kisa maandiko matakatifu yanasema. Unanikosea, unanikosea. Baba angefocus kutafuta pesa, angeachana utumbo unaozungumzia hapa, mamangu angepona. Nakupa last warning, siku nyingine nikikutana na wewe usizungumze utumbo uliozungumza kama leo, tutakosana. Fuck you.
E Mungu, msaidie huyu kijana, anapotea kwa kukosa maarifa.
Kijana, huko unakoelekea sio sehemu salama. Inabidi urudi nyumbani ukakae utafakari kwa kina. Ipo siku utaujua ukweli.
We binti, sijui unatokea wapi na wewe ni mtoto wa nani? Mbona unakosa adabu? Na ni kwa nini unazinga barabara? Pisha nipite.
Narudia tena, rudi nyumbani. Hicho unachotaka kwenda kukifanya kitakugharimu maisha yako yote.
Itagharimu maisha yangu yote. Unajua maumivu ya moyo ninayopitia mimi? Au unarahisisha tu mambo, si ndivyo? Sasa sikia, naomba njia nipite.
Kijana, natamani kukusaidia, lakini jeuri yako inanikatisha tamaa. Sawa, acha nikuache uende ili mpango wa Mwenyezi Mungu utimie.
Mke wangu, mbona sijasikia hata kelele za mlango? Na mlango bado umefungwa. Umepita pitaje? Ina maana nimefikia hatua hii. Mara kwanza nimeutazama mlango ulikuwa umefungwa. Mara ya pili mlango umefunguliwa. Mbona nimefikia mbali sasa? Ni kweli ama ni mawazo yangu tu? Hapana, ni mawazo yangu tu. Ni mawazo yangu.